Tuimalize hiyo tofauti. Tumeelewana? Kikao hiki tumalize hiyo tofauti. Kama kuna jambo mmeona haliendi sawa, nendeni mkakae vikao vya kuelimishana utaratibu, uendeni ili muende sawa. Acheni kwenda kwenye vikao vya kutishana, kuondoana. Nendeni mkaelimishane, kwa sababu hata na nyinyi mkipekuliwa sana, na nyinyi pia mtatakiwa muondoke. Wakati unamnyooshea mtu kidole, ndipo vinakutazama. Usifanye hayo, usiishi maisha hayo. Maisha ya kukaa kiuadui sio sawa. Tuheshimiane. Unapotaka kuheshimika wewe kama kiongozi wa tawi, wa kata, wa nafasi yoyote, heshimu na wenzako. Heshima ni njia mbili, kwenda na kurudi. Kama mambo na wewe hujakamilika, usiwatafutie wenzako ukamilifu. Usijione unajua mpaka ukamalizia.
Sema ukweli baba.
Nimeona mwenyekiti kuna changamoto na niombe tarehe ngapi?
Kubwa kubwa.
Tarehe 10, si tarehe ulioniambia, sio? Hiyo siku mwenyekiti nimemwambia hivi, mimi nishaununua ugeni rasmi hiyo siku ya kupanda mabalozi.
Tarehe 8.
Yaani nishanunua. Ndio nitakuwepo hapo. Na siku hiyo tunagawa tarehe sawa sawa. Pale tarehe 8 iweke.
Sawa.
Tunagawa uniform, sijui na sabuni, kusudia tupige na kadanse, unaonaje?
Andika.
Kwani ngoja. Kwani hatuwezi kutafuta hata mchele tunaubie? Tarehe 8 wakati mwenyekiti anatugaia uniform kwa wazee wetu, mabalozi wetu, vipenzi vyetu, mkuu wa shughuli itakuwa ni mimi hapa. Mheshimiwa diwani ameniambia yeye na wenye viti wake wa serikali za mitaa tunakula ubwabwa wa maji hapa. Hapa hapa tunakula ubwabwa. Tunapeana uniform, tunakula, DJ amekaa pale, pisha njia wewe, pisha njia wewe, au sio? Alafu kwani kuna shida nyingine? Sio shida zetu, au sio mwenyekiti? Na mwenyekiti anawapenda kiwango hicho, na diwani anawapenda kiwango hicho, alafu mna mzungu wenu sasa wa roho mpaka na muonekano. Kuna shida gani? Tunarudia na hiyo siku tukimaliza.